Watu wengine, naitwa Thwaiba Budu Muhidini, wengi wakiwa wananijua kama Chubela, ni mjumbe wa kamati ya soka la wanawake, vile vile ni msemaji wa timu ya Kilimani City. Mechi ya leo kwa kweli ilikuwa yetu 400% na tumeshinda gol moja ambalo limepatikana dakika ya kwanza. Kwa bahati nimechelewa kidogo kutokana na majukumu kuingia uwanjani, wakati naingia ndo nalikuta gol. Lakini sasa ilikuwa ni mechi ya kushinda magoli mengi pia kama nao ulitizama vizuri. Lakini ushindi ni ushindi, ila bado timu ina makosa madogo madogo yanahitaji kurekebishwa. Lakini vile vile hizi ni neema kwa makocha wetu hawa wapya, kocha mkuu Giovanni kutoka Italy pamoja na msaidizi wake Nicola, ambao wataanza rasmi kazi yao kesho, na mechi ya tarehe 25 lazima wawepo kwenye benchi kwa sababu ndo walimu ambao wanakabidhiwa timu sasa hivi. Kwa kweli walimu hawa wameleta faida kwenye timu ingawa ni muda mchache, kwa sababu jana tuliwapa time ya kuzungumza na wachezaji na wamezungumza nao, na hata leo waliingizwa katika form tukawa convince kuwa washuke waende wakazungumze na wachezaji, na alikwenda alizungumza. Kwa hiyo kwa mazungumzo tu wachezaji wameonyesha kuja kivyengine. Na pia kabla ya mechi ya leo mimi nilitegemea ushindi tangu jana, kwa sababu nilitathmini mchezo wa Boys. Boys walimpiga Taifa game ya mwanzo niliona, alafu mara ya pili Boys wakaja wakampiga tena Ngome. Kwa hiyo Jang'ombe Boys ilikuwa kwa vyovyote vile, unajua mpira na wachezaji na hisia zao. Wanesi tushashinda mechi mbili mfululizo. Hii inayofuata maanake kwetu sio ngumu. Na ukiangalia wanaona Kilimani kafungwa na Taifa. Kwa hiyo hii sisi kwetu sio ngumu. Kwa hiyo walivyokuja walijiachia, lakini Kilimani walionyesha kuutawala. Mtayarisho ni mengi mazuri, kwa sababu ukiangalia tayari kuna walimu ambao wa kigeni kwa sasa hivi, sizungumzii msimu uliokwisha, lakini kwa sasa hivi ndio timu ya mwanzo Zanzibar, alafu iko daraja la kwanza kanda Unguja kuleta makocha wa kigeni. Kwa hiyo waje waangalie nini tena makocha watafanya juu ya hii timu, kwa sababu leo wameangalia the way watoto wanavyocheza, wameangalia mchezo, na tayari mimi naamini makocha washaona wachezaji walivyo. Kwa hiyo mimi nategemea na wao wategemee kuja kuyaona mabadiliko makubwa ya Kilimani City ndani ya hawa makocha wetu wa kigeni. Mimi naomba wapenzi wa mpira wote na wadau wa soka pamoja na mashabiki wa Kilimani City sasa hivi kuja kuiangalia Kilimani viwanjani ikitoa burudani ya aina yake.